Mtazamaji, katika pumzi hiyo ni kwamba wapambe wa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka wanahofia kuwa kuna njama fiche ya kumzuia Kalonzo Musyoka kuwa mgombea mwenza katika chama cha Azimio la Umoja One Kenya.
Na mabadiliko yanayodaiwa ni kwamba yamefanywa katika idadi ya wanachama wa baraza kuu la muungano huo kutoka wanachama 7 hadi 11 yamezua malumbano na wasiwasi kuhusiana na hatma ya Kalonzo Musyoka katika Azimio.
Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Vincent Oduor ana maelezo zaidi.
Malumbano ndani ya chama cha Azimio One Kenya yamechukua mkondo mpya. Viongozi wa chama cha Wiper wanadai kuwa hatua ya kubadilisha idadi ya wanachama wa baraza la Azimio inalenga kusambaratisha azma ya Kalonzo Musyoka kuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga. NTV imebaini kuwa baada ya idadi ya wanachama wa baraza kuongezwa kutoka 7 hadi 11, sasa Rais Uhuru Kenyatta atakuwa na nafasi 5, Raila Odinga atakuwa na nafasi 4, huku Kalonzo akisalia na nafasi moja pekee. Aidha, mabadiliko yaliyokata kauli kuwa wanachama wa baraza hilo ndio watakaochagua mgombea mwenza wa chama hicho kwa njia ya kupiga kura yanaonekana kumweka Kalonzo taabani, kwani Odinga na Kenyatta wana nafasi ya wanachama wengi barazani. Viongozi wa Wiper wanashikilia kuwa Kalonzo alifaa kupewa nafasi 4 katika baraza hilo. NTV imebaini kuwa Rais Kenyatta amebuni kamati ya wandani wake watano kufanya utafiti wa kisayansi kubaini ni nani anayefaa kuwa mgombea mwenza kwa msingi wa umaarufu, tajriba na usawa. Inaripotiwa kuwa Azimio inalenga kuchagua mgombea mwenza kati ya Kalonzo Musyoka na kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua ambaye pia ni mwanachama wa baraza hilo.
The Lower Eastern region is very, very clear on why they are supporting Raila Amolo Odinga for the position of president in this country. And the only reason we're going to do it is because we believe that His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka will be the running mate.
Kulingana na stakabadhi za makubaliano yaliyowasilishwa kwa msajili wa vyama vya kisiasa, Kalonzo ameorodheshwa kama mwanachama wa baraza, tofauti na makubaliano yao kuwa Rais Kenyatta awe mwenyekiti wa baraza, Raila Odinga awe kiongozi wa Azimio, Kalonzo awe naibu kiongozi na kuwe na wanachama 8 wa baraza hilo. Wiki iliyopita Wiper ilimwandikia barua msajili wa vyama ikidai kuwa stakabadhi ya makubaliano ya Azimio ilibadilishwa kisiri bila wao kuhusishwa na kujumuisha chama cha DAP katika baraza hilo. Vincent Oduor, NTV.